Mambo vipi? Tunakuja tena tukiwa tumefurahi, lakini vile vile ninawashukuru wale wote ambao wanatumia bidhaa zetu ambazo zinaleta matunda makubwa na matumaini makubwa kabisa. Bidhaa zetu ambayo sasa hivi imeshika kasi kwa kasi ya ajabu ya hali ya juu ni sabuni ya matunda. Sabuni ambayo inatengenezwa na mafuta ya mlonge, inatengenezwa na mlonge magome, inatengenezwa na parachichi, inatengenezwa na mchele. Ni sabuni ambayo ukiogea tu ngozi yako inakwambia kuna kitu kimetoka. Lakini mbali na sabuni hiyo pia tuna mafuta ya mlonge na avocado. Lakini mbali na mafuta hayo tuna mafuta mengine ya ng'ombe. Yale mafuta ya ng'ombe hayanukii ng'ombe kabisa. Yamechanganywa mafuta ya ng'ombe, yamechanganywa avocado na ya mlonge. Kwa hiyo yale mafuta ni mazito, yani ni kama mafuta ya mgando, lakini ukichota ukipaka ngozi yako inakuwa inajaa na inapendeza na inavutia sana. Kwa hiyo ni kati ya bidhaa tulizonazo ambazo zimeshika moto, na huu msimu wa Christmas na mwaka mpya tumeweza kuwaletea ofa ya Charming Glow ambayo unapata pisi 4 badala ya pisi moja kwa shilingi 10,000, unapata pisi 4 kwa shilingi 10,000. Mafuta ya ng'ombe yaliyochanganywa na mlonge na avocado ni mafuta ambayo ukiyapaka kwenye ngozi, haswa wale ambao wana ngozi ambazo wanaziita ngozi sugu, ambazo hazisikii kitu, kipupwe, baridi. Kuna watu kwenye sehemu za baridi ngozi zao zinakuwa hazishiki mafuta. Kwa hiyo ukipaka yale mafuta ya ng'ombe, mafuta ni mazuri sana. Sio samli jamani, msije mkadhani ni samli. Ni mafuta ya ng'ombe yaliyotengenezwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini tumeyachanganya na mlonge pamoja na avocado. Kwa hiyo yale mafuta ukipaka unayafeel kabisa kwenye ngozi yako. Lakini mbali na hiyo pia tuna sabuni nyingine ambayo tumetengeneza kwa kutumia maziwa ya mbuzi. Sabuni hiyo ina maziwa ya mbuzi, ina mlonge, ina mchele, ina parachichi. Hii sabuni ukiingia bafuni, yani utamani kutoka kwa sababu unakuwa muda mwingi unatamani tuendelee kuoga. Lakini ninachoipendea ni kwamba inakupa mng'ao wa rangi yako. Kama wewe ni mweupe utakuwa na ule weupe uliojaa, weupe mzuri. Kama mimi ambavyo ngozi yangu ni kavu, mimi nina extra dry skin. Lakini ngozi yangu ukiangalia inang'aa. Sababu watu wengi wenye ngozi kavu mara nyingi tunazeeka mapema. Lakini ukinawia sabuni ya matunda, ukajipaka aidha mafuta ya mlonge na avocado au mafuta ya samli ambayo mimi nayapaka usiku tu wakati wa kulala, lazima ngozi yako inakuwa yani laini sana na ya kuvutia kwa hali ya juu. Basi kuna mengi mengine, kuna chai yetu ambayo bado inaendelea kutembea na inaendelea kusaidia sana, na chai hii imesaidia wengi. Nimepata message nyingi hii wiki zikisema kwamba kuna wasichana kama watatu. Mmoja alinitumia akaniambia, "Flora, nilikuwa natoka sana harufu kwenye sehemu zangu za siri," na imeweza kumsaidia, lile tatizo limeondoka kabisa. Mwingine ameniambia mwanangu alikuwa anakojoa kitandani, imemsaidia. Mwingine ameniambia alikuwa hana nguvu, sasa Kiswahili alichoandika ndo utapenda. Huyu ni Mkongo. Aliniambia kwamba alikuwa hana nguvu zake za asili na alishatumia vitu vingi sana, lakini alipata chai yetu kutoka kwa rafiki yake ambaye alimtumia kutoka Tanzania, kopo tu la shilingi 10,000. Anasema limemsaidia, amerudisha nguvu zake. Anasema ninatamani nipate makopo 60 yasije yakapotea. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoongea na wewe ameshatumiwa makopo 15 ili aweze kutumia yeye na marafiki zake na watu wengine. Kwa hiyo ni chai ambayo kwa kweli inafanya vizuri. Sema kwa sasa uzalishaji kidogo unakuwa ni mgumu kutokana na hali ya hewa, na sisi hatutaki kukupa kitu ambacho kimechakachuliwa. Zaidi kuna matangazo yetu mengi, lakini endelea kufuatilia hapa hapa au nenda kwenye page yetu ya Instagram ukiandika Flora_Nitetee namba 2 utaona vingi ambavyo ninavileta mule. Najivunia vya nyumbani, najivunia matunda ya nyumbani. Nikiangalia mikono yangu jinsi ambavyo nilikuwaga nimeteseka kwa kufanya kazi ya saluni, mikono yangu ilikuwa ni mibaya sana. Nilikuwa siwezi kuweka mikono hivi mtu akaiona. Lakini sasa hivi mikono yangu naiachia, nashika glass na hivyo. Hata huyu anayerekodi nilikuwa namwambia kabisa mikono yangu chonde chonde, sitaki ionekane. Lakini mikono yangu sasa hivi ni mizuri, imejaa, ngozi yangu ni nzuri, hata nisipopaka makeup ngozi yangu iko hivi hivi unavyoiona. Leo niko na mtoto ambaye atakwenda kuwa bonge la surprise kwako kwa kile ambacho kimekwenda kufanyika kwenye mwili wake na afya yake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji, nimekwambia niko na mtoto ambaye atakwenda kuwa surprise kubwa sana kwetu, yani mshtuko mkubwa, kwa sababu mtoto huyu tulimpata akiwa na bibi yake na wakiwa wamekata tamaa kabisa ya kwamba yeye anaweza kupona, lakini pia bibi akiwa anasema kwamba mtoto tumeambiwa tumrudishe nyumbani tukaangalie au tukasubiri kudra za Mwenyezi Mungu. Niko naye ni mtoto mzuri, amependeza, amepona. Sema asante Mungu.
Asante Mungu.
Mtoto amepona na anaendelea vizuri. Kipekee kabisa, kabla sijawashukuru nyinyi ambao mlituchangia mtoto huyu akatibiwa, napenda niwashukuru sana madaktari wetu wa Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo tunavikatia tamaa sisi wa Tanzania, lakini kumbe vinawezekana kufanyiwa hapa nyumbani. Wakati nilimwona mtoto ulimi ukiwa umetoka kabisa nje, watu walinitumia wengine DM wakaniambia kwamba huyo mtoto hawezi kupona hapo Tanzania, mpeleke India, bla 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 bla, madaktari wetu hawawezi. Lakini mtoto huyu ametibiwa hapa hapa Tanzania na amepona. Ulimi ulikuwa umetoka nje sentimita ngapi sijui niseme, kitaalamu siwezi kusema sana, lakini ulikuwa umetoka nje kiasi kwamba nadhani unaweza ukaona hapo kwenye picha zako hapo, ndio huyu alivyokuwa kabla hatujampeleka. Lakini wakati tunaendelea kuomba hela tulimpata pia msamaria mkubwa zaidi ambao ni The Desk and Chair Foundation, ambao wametusaidia kumgharamikia matibabu mpaka siku ya leo ambapo kesho anarudi Muhimbili kwa ajili ya kwenda kumalizia dozi yake. Edita, unajisikiaje? Unajisikiaje mama? Sema najisikia vizuri. Sema najisikia vizuri sana. Nani amekununulia hii? Nani amenunua hii? Nani ametoa hela ya kwenda kununua hii nguo? Mimi. Hii ni nguo ya Christmas eh? Uvae Christmas upendeze eh? Waambie asanteni.
Asanteni.
Nimepona.
Tumepona.
Asanteni madaktari.
Asanteni daktari.
Anaendelea vizuri kusema kweli. Bibi Edita, hebu tuambie. Tukumbushe majina yako pia kwa wale ambao hawajawahi kukuona.
Mi naitwa Ana Richard, na washukuruni sana kwa wote waliotoa mchango kwa ajili ya mjukuu wangu Edita. Kwa kweli tulikuwa tumeshamkatia tamaa kipindi tumetoka Bugando, lakini kwa tulipomleta kwa huyu mama Flora, nashukuru sana kwa uwezo wake na nashukuru kwa msaada aliyoutoa, kwa ushirikiano aliyoutoa kutafuta msaada kwa ajili ya mjukuu wangu. Sina cha kuwalipa yule yoyote yule aliyeweza kunyoosha mkono kwa ajili ya Edita, kwa ajili ya matibabu yake. Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amuongezee, amzidishie, azidi kunyoosha mkono juu yake. Sina mengi na sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Hebu nikuulize, wakati niliwakuta mkiwa mnatafuta nauli ya kwenda ya kurudi nyumbani, mlikuwa mmeambiwaje?
Tulikuwa tumeambiwa kwamba turudi tukamuombe Mwenyezi Mungu kama atakapomsaidia basi, kwa sababu wenyewe wameshindwa jinsi watakavyomtibu. Wamepeleka fyata siku mbili, inashindikana jinsi watakavyomfanyia operation. Sasa tulikuwa tunarudisha nyumbani, ulikuwa urudi kabisa, yani ulikuwa umekuwa mweusi kiasi kwamba sio ulimi wa binadamu.
Na ulimi wake ulikuwa urudi ndani kabisa.
Ila sasa na mimi nashangaa, ila namuomba Mungu, kumbe Mungu yupo na anaweza. Tena washukuru na madaktari waliomtibu, wanaoendelea kumtibu Edita, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa huo huo uwezo.
Na yule mzee Cyprian Meju wa The Desk and Chair Foundation amemsaidia nini Edita?
Hata yeye Mwenyezi Mungu amemsaidia kiasi kikubwa, na yeye Mwenyezi Mungu ambarikie kwa kweli. Na uzidi tu kumweka hapo na azidi kutoa msaada hivyo hivyo wanavyomtolea Edita. Na mpaka sasa hivi tumeenda tumekatiwa tiketi, kesho tunaelekea Muhimbili.
Ni kitu gani ambacho Edita anafanya ambacho alikuwa hawezi kufanya kabla ulimi haujarudi ndani?
Ukiacha kula, kula alikuwa anakula kwa shida sana. Ni kitu kingine ni kipi ambacho anaweza akafanya sasa hivi ambacho alikuwa hawezi kufanya?
Sasa hivi ambacho alikuwa hawezi kufanya kipindi ulimi huko nje, alikuwa hawezi kula, alikuwa hawezi kuongea, lakini sasa hivi kila kitu chote anaweza.
Da, Edita. Edita umepona. Hebu simama hapa tucheze ule mchezo wetu kama unakumbuka. Ule mchezo wetu. Ana anado. Piga hivi. Kachanika pas. Achu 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 achu. Haya, twende. Ana ana anado. Kachanika pas. Achu achu. Edita, Krismasi sema hoye. Hoye sana. Nimepona. Utakula Krismasi wapi? Kule kwa bibi au kwa mami?
Tutakuwa bado Muhimbili.
Ah, mtoka bado hamjatoka eh? Kwa hiyo sikukuu Edita anaila kule Muhimbili. Sema sikukuu mimi nitaila hospitali. Sema hospitali na bibi. Kwa hiyo gauni nimekununulia utaivaa sikukuu eh? Tarehe 25 tere uvae.
Hata tarehe 1 tutakuwa, kwa sababu walisema tarehe 28 hadi tarehe 31
Mpaka tarehe 31 ya Januari
ya mwezi wa 12 ndo labda watakuwa wanaingiza kwenye kile chumba cha operation.
kwa ajili ya kwenda kutolewa hichi hapa.
Si anapelekwa kwa mle fiatu kudungwa sindano
Ah, anakaa muda masaa mangapi akienda kuchoma hiyo sindano?
muda wa masaa 2 au 3.
Theater. Akirudi anakuwa amechoma sindano ya ganzi asikii kabisa.
Unakuta sasa ameanza kupata fahamu ndo wanamtoa mle, sasa wananiita namfuata.
Jamani, ninawashukuru sana wale wote mlioguswa kwa namna moja ama nyingine kumsaidia mrembo wetu Edita ambaye wengi walimkatia tamaa, lakini Mungu akasema hakunaga kukata tamaa. Walisema hawezi kupona Tanzania, lakini amepona. Anaendelea vizuri, ulimi umerudi ndani, sasa hivi anaweza funga mdomo waone. Angalia. Sasa hivi anaweza kufunga mdomo kama hivyo. Kipindi kile hata kurudisha tu ulimi kidogo alikuwa hawezi. Sasa hivi anakula, anaongea, anafurahi, anasmile. Na alikuwa akipita njiani inabidi kumvalisha barakoa kubwa kwa sababu ukimvalisha barakoa ndogo ulimi ulikuwa unagusa kwenye barakoa. Lakini sasa hivi ni mzima. Basi nawatakia sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwasimamia. Lakini pia Edita anakwenda na bibi yake, natamani tuwachangie hela kidogo ya matunda ya Christmas kwa KCMC na pilau na kuku, si ndio?
Tena yeye anaipenda.
Tajie namba yako.
07 43 49 05 05.
Hebu irudie tena.
07 43 49 05 05.
Basi hiyo ni namba ya bibi yake Edita. Naomba mwenye chochote amtumie ili au Edita aweze kupata matunda, aweze kununuliwa pia na chewing gum, biskuti na soda ukiwa kule Muhimbili. Sema naomba na Mungu atawabariki. Aya mama. Basi mtazamaji, sina la ziada kwa siku ya leo. Nazidi kukuomba na kukusihi usitusahau. Nina watoto zaidi ya 30 kwenye kituo chetu cha watoto, ambao watoto wale wanahitaji sadaka yako waweze kula, waweze kununuliwa nguo za Christmas, waweze kwenda outing kama wakwako. Basi chochote ulichonacho, namba zetu za simu unaziona hapo. Wewe bonyeza tu simu yako na Mungu atakubariki. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo. All the best Christmas and Happy New Year.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.